Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibina wa shafi'ina Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, kwanza tunamshukuru Muumba mbingu na ardhi kwa kutujalia sisi tukawa tuko katika neema ya kupewa Uislamu, neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatukumuomba, tumejishtukizia tuko katika dini hii ambayo ni dinun wa nidhamun mutakamil, dini na mfumo wa maisha uliokamilika. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Kisha tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kutupa siha na afya tukaweza kufika katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad. Kama si uzima na afya tusingeweza kufika hapa. Tungekuwa sasa hivi tuko vitandani, ima mahospitalini, ima wengine tungekuwa tuko katika sakaratil mauti, roho zinatolewa. Lakini kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tukapata siha na afya na uzima, hatimaye tumefika hapa. Tuseme alhamdulillah kwa neema hiyo, kwa sababu neema hii mwenzako sasa hivi hana. Neema hii ya macho mawili kuna mwenzako hana. Neema hii ya miguu miwili kuna mwenzako hana. Neema hii ya uzima mwenzako sasa hivi hana. Sasa ikiwa wewe unayo, mshukuru yule aliyekupa ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtizame bwana mmoja alipita siku moja katika mihangaiko yake, fawajada abdan muqada, njiani akampata bwana mmoja kiwete, ameparalyze miguu yake pamoja na mikono yake, amekaa kitako. Tena si miguu na mikono tu, kafiful basar, macho yake ni kipofu, haoni. Kwa mpigo amekosa neema muhimu sana, macho mawili ambayo ni silaha yako ya kuona, miguu miwili ni safari zako zote zinategemea miguu hiyo, na mikono miwili ambayo unatarajia kukusaidia wewe katika mambo fulani fulani. Lakini pamoja na kwamba alikuwa mlemavu bwana huyu, alikuwa anasema maneno, mwenye macho na miguu na mikono amemshangaa bwana yule maneno aliokuwa anayasema. Alikuwa anasema nini? Alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi kathiran min khalqi. Alikuwa akisema bwana yule, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenivua akaniweka mbali mimi na matatizo mengi ambayo amewapa viumbe wake. Yule mpita njia ikabidi ashangae kidogo, amtizame tena mara mbili mbili. Macho huna wewe, miguu huna, mikono huna, unasema Mungu kakuweka mbali na matatizo mengi, unataka matatizo gani tena Mungu akupe badala ya hayo? Hivi wewe unajiona huna matatizo? Ndani ya roho yake akawa anajiuliza. Lakini mara nyingine mtu hujiuliza ndani ya moyo wake Akashindwa kuvumilia mpaka ulimi ukasema. Akamuuliza, ya Abdallah, mimma afaka Allah, ewe mja wa Mungu, hebu nieleze Mungu kakuweka mbali na matatizo gani? Akamwambia, laqad a'tani lisanan dhakira, mimi unayeniona hapa Mungu amenipa ulimi wenye kumtaja mara kwa mara. Wa qalban shakira, mimi unayeniona hapa nimepewa na Mungu moyo ambao unashukuru kidogo ninachopata na shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Mimi unaoniona hapa amenipa badanan ala albalai sabira, mwili ambao unaweza kuhimili na kuvumilia masaibu aliyonipa. Si kila mtu amepewa vitu hivyo. Kuna watu wanazunguka humu wamepewa nguvu, hawazishukuri nguvu hizo kwa Mwenyezi Mungu. Wamepewa mili, wanaitumia kwa kutumia haramu, wanajiuza mitaani. Wamepewa macho, hawaitumii kwa sababu ya kutizama kheri, kutizama neema, kutizama malakutullah, ufalme wa Mwenyezi Mungu, na hatimaye kuongoka katika ulimwengu huu, wakaishi kwa desturi na akhlaq. Wanatumia silaha hizi ambazo Mwenyezi Mungu amewapa kwa njia ya kujidamirisha wenyewe na kuonyesha ubabe mbele ya Mwenyezi Mungu. Wanasahau kwamba siku moja roho itatoka, wataelekea kule walikotoka. Allah anasemaje? Ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ikiwa ni roho ya mtu mwema, Mwenyezi Mungu huwa anaiita, anaiambia, ewe roho uliotulia, uliosafika, irji'i. Ndo falsafa ya mtu anapokufa, anaambiwa rudi. Kwa nini haiambiwi roho ukhruji, toka? Kwa sababu iko katika kiwiliwili. Ilikuwa iambiwe toka, lakini inaambiwa irji'i, rudi, kwa sababu mwenye kurudi huwa ana mahala alipotoka, ndio maana anarudi huko alikotoka. Sote tusisahau kwamba kuna mahali tumetoka na siku moja tutarudi huko, na kurudi huko tutaulizwa yale mambo ambayo nilikuagizeni yako wapi? Tulijuaje sisi? Tuliletewa mtume. Mtume gani? Huyu hapa ambaye leo tulikuwa tunamsherehekea mazazi yake. Naamatu ridha, wametupa neema kubwa leo hapa ambayo Mungu nao amewapa. Ma ji'tu babaka madihan bal da'iyan wa min almadihi tadarruun wa du'au. Huu ni ubeiti mmoja katika beiti alizozisema Ahmad Shauqi Bek, amiru shuara, masiku hayo yaliyopita. Amemsifu mtume mpaka mwisho, anasema ya Rasulullah, mimi sijaja mlangoni kwako kuja kukusifu, Mungu ameshakusifu, lakini nimekuja nalingania, nanyi mnalingania kwa kasida yenu hiyo, mmeshamuadvertise mtume ulimwenguni kote. Hii ni dawa. Kwa haya maulidi, kila mmoja ameshapata message ni kitu gani kinaendelea hapa. Huyu ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa hajui, ajue kwamba hizi furaha hapa anafurahikiwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyoyo hizi zilizofurahika, hatufurahiki chochote, tunafurahika ujaji wake mtume. Nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia, ulimwengu unacheka kwa nuru iloene, ulimwengu unacheka kwa nuru iloenea, nyoyo zimefurahi. Au hamkufurahika Waislamu? Mmefurahika au hamjafurahika? Furaha hii ndiyo alokuwa nayo Abdul Muttalib, babu yake Mtume, alipobashiriwa kwamba mjukuu wako amezaliwa. Akaondoka akaenda akamtizama, amezaliwa bwana Mtume, mikono yake ameegemea katika ardhi, Kipaji chake cha uso amenyunyua mbinguni na kidole cha shahada anatikisha hivi kana kwamba anataka kusujudu, anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Akimtizama kitovu kimeshakatwa, akitizama hali yake amepashwa tohara, amezaliwa hivyo Bwana Mtume. Abdul Muttalib akamchukua mjukuu wake, hakuweza kustahimili, akanyanyua sauti kwa kusema alhamdulillahi alladhi a'tani hadha alghulama tayyib alardani. Kasida maarufu. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa mtoto huyu. Huyu mtoto si wa kawaida. Inna hadha alibn sayakunu lahu sha'n. Akasema hapo hapo, mtoto huyu atakuwa na jambo kubwa siku za mbeleni. Mazazi yake si ya kawaida. Akamchukua akazunguka naye katika Al-Kaaba, furaha imemwenea. Akapelekewa habari Abu Lahab. Abu Lahab akaambiwa laqad wulida ibnu akhik, amezaliwa mwana wa nduguyo. Akasema Thuwaiba ni mtumwa wake, mtumishi wake, idhhabi fa anti hurra, nenda nenda, wewe uko huru, uko free, kuanzia leo si mtumwa tena. Kashughulike, amezaliwa mtoto huko. Kuzaliwa kwa mtume tu watumwa wanaachwa huru. Inaonyesha wazi, ni indication kwamba huyu mtoto atakuja kuacha watu huru na utumwa, hakuna utumwa. Akaondoka Thuwaiba akaenda kumnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu hakulisahau jema hili la Abu Lahab ambaye ameteremshiwa aya kamili, tabbat yada abi lahabin wa tab. Ameangamia Abu Lahab yeye mzima na mikono yake miwili imeangamia. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat alhatab fi jidiha hablum min masad. Lakini siku alipomfurahia Mtume, katika hadithi imekuja kwamba kila siku ya Jumatatu anapunguziwa mateso kule motoni, ikraman lifarhihi bisayyidil anami Muhammad, kwa sababu alimfurahikia Mtume Muhammad siku moja. Ndio wenye kusema akasema, idha kana hadha kafirun jaa dhammuhu wa tabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu yukhaffafu anhu daiman fi kulli al-ithnayn lis-sururi bi ahmada fama baluka bil abdi alladhi aasha umruhu bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Ikiwa huyu ni kafiri na anapunguziwa adhabu kila siku ya Jumatatu kwa sababu alimfurahikia Mtume, unaonaje mtu ambaye aliishi Muislamu akaishi muumini umri wake wote akamfurahikia Mtume, itakuwaje huyu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sayyidina Qatada aliposoma ile Qur'ani, Musa anaambiwa na Mwenyezi Mungu, idhhab ila fir'auna innahu tagha, nenda kwa Firaun amechupa mipaka. Katika kauli nyingine, waqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar au yakhsha, kamwambieni maneno matamu, maneno laini, msimtukaneni. Huyo bwana akatangaza kwamba yeye ni Mungu. Firaun fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, amejitangazia uungu katika ulimwengu, mimi ndo Mungu wenu mkubwa. Mwenyezi Mungu anamtuma Mtume Musa, anamwambia nendeni kwa Firaun, kamzindueni, msimtukane, msimkejeli, qula lahu qawlan layyina, mwambieni maneno laini, maneno ya hekima. Ikiwa mtu alotangaza uungu anaambiwa kaambiwe maneno mazuri. Qatada akatikisa kichwa chake alipoisoma aya hii, akasema ya Rab, idha kana hadha lutfuka biman qala ana rabbukumul a'la fakaifa yakunu lutfuka biman qala la ilaha illa Allah. Ya Rab, ikiwa huu ndo upole wako kwa mwenye kusema mimi ni Mungu, je, upole wako utakuwaje kwa mwenye kusema hakuna Mungu ila wewe? Upole wako utakuwaje? Tunatarajia mema mazuri ikiwa tumefungamana na upendo wa kuitangaza na kumsifu na kumwenzi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Lakini miongoni mwa alilokuja nayo Mtume, alifundisha mambo.
Ya utakaso. Utakaso ni kitu gani? Kujitakasa na kila usiokuwa ustaarabu. Laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Laqad manna Allah, Mwenyezi Mungu ametufanyia favor, ametupendelea sisi kwa kule kututumia mtume. Mtume huyu lengo lake kubwa, yatlu alaihim ayati, anatusomea aya za Mwenyezi Mungu Qur'an, wa yuzakihim, na anawatakasa na kila ovu. Sasa ikiwa wewe bado hujajitakasa na maovu, sijui utakuwa unamfuataje mtume huyu na utajinasibishaje na dini ya mtume huyu ikiwa bado hujatakasika. We ni kijana wa Kiislamu, ni mama wa Kiislamu, ni mzee wa Kiislamu, ni baba wa Kiislamu, ustaarabu wala hauna dini. Mwenye yoyote anayejua ustaarabu, kuna mambo ambayo yanamkataza yeye mwenyewe kuyafanya hata kama hana dini. Hakuna dini yoyote iliyozuka katika ulimwengu wala ustaarabu ambao unakubali uzinifu, uzinzi na uchafu mwingine katika mitaa. Hakuna dini yoyote. Lakini Ibilisi siku moja alionana na Hasan al-Basri katika usingizi. Hasan al-Basri mcha Mungu mmoja alimuota usingizi, alimuota Ibilisi usingizini, akamuuliza Ibilisi, kaifa haluka ma ibadillah, hebu nieleze sasa hivi Ibilisi kazi yako inaendaje na waja wa Mungu? Ibilisi akasema, ya Hasan, bil amsi kuntu uallimuhum turuqa ad-dalal, jana au siku zilizopita mimi nilikuwa nikiwafunza watu njia za kupotea. Walana, lakini masiku haya ya sasa, ana ataallamu minhum turuqa ad-dalal, mimi Ibilisi najifunza kutoka kwao njia za kuwapotosha wanadamu. Sisi sasa hivi tumekuwa walimu wa Ibilisi, kwa sababu kuna mambo sisi tunayafanya hata Ibilisi hajawahi kuyafanya wala hajawahi kuyasikia. Amekuwa sisi tunamuonyesha mambo ambayo yeye mwenyewe hakuwa nayo na idea yoyote. Sweden iliwahi kutokea, mama amezaa mtoto, ameenda naye katika kwa mrajisi kuandika cheti chake na jina lake. Mrajisi akamuuliza mwanao anaitwa nani? Akamwambia fulani. Babake anaitwa nani? Akasema sijui. Humjui babake? Ndiyo, sijui. Kwa nini? Akasema li anna thalathatan min ar-rijal tabadalu ala sadri fi dhimni 15 daqaiq, kwa sababu kuna watu watatu walibadilishana juu ya kifua changu kwa muda wa dakika 15, sijui ni nani aliyenipa mtoto huyu. Haya ni mambo binadamu wanaweza kuyafanya katika ulimwengu wa leo na bado akajigamba mitaani kwamba yeye ni hodari. Kweli kuna mtu ambaye anajua kwamba atarudi kwa Mwenyezi Mungu akajitolea kuyafanya haya na bado akawa anacheka, anafurahi katika ulimwengu huu, na anamuona yule mwenye kumzindua kwamba ni muovu, ni mbaya, ni mnoko. Bila shaka tumechupa mipaka. Lakini Mwenyezi Mungu anasema ikiwa utarudi, utakubali, yeye atakupokea kama vile mama anavyompokea mtoto wake anavolia. Mungu yuko tayari kukupokea kwa sharti usirudi tena katika maovu yako na machafu yako. Mwenyezi Mungu anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Hivi sisi na Mungu nani anajua zaidi? Sisi ni wanyonge. Sasa hivi Mungu akisema pumzi zibane hizo, huwezi tena kupumua. Itakuwa ya Rab, Mola wangu, mtume tumpeleke wapi, tufanyeje? Watu wanahangaika. Pumzi tu Mwenyezi Mungu ameziblock, hazitoki tena. Lakini binadamu hayo hawezi kurealize mpaka roho inatolewa, ndio atajua yale alikuwa akiambiwa ni kweli. Sasa hivi maadamu ana siha, ana mali, ana afya, ana uzuri, hivi vitu vinamdanganya, na mbele yake kuna pazia. Akiambiwa kifo atasema sote tutakufa. Akaambia Mungu atasema huyo Mungu tutajuana huko huko. Akiambiwa lakini siku ya siku utamwona mnyonge, anachotakiwa kufanya atafanya. Tata akiambiwa wewe mgonjwa, lakini ukinywa mikojo utapona, atakunywa. Anataka uhai tena.
Wewe si ulikuwa unajiona jabari? Mbona sasa uko wapi nguvu zako? Na roho itavutwa hiyo, kitolewa haijulikani inapelekwa mahala gani. Binadamu usikaribie zina, Mungu anakuambia, kwa sababu zina ni uchafu na ni njia mbaya. Zina ni uchafu na ni njia mbaya, kwa maana kwamba uchafu, kila mtu anajua nini maana ya uchafu. Jirani huyu bwana mbaya kweli kweli, nini anafagia uchafu wote ananiwekea hapa. Umemuita mbaya kwa sababu kakuwekea uchafu. Mungu kafananisha uzinifu kwamba ni uchafu, kama vile wewe unagombana na watu kwa uchafu, ulikuwa ugombane na zina, lakini badala yake ndo unaikumbatia, unajiuza hasa, kwa sababu akili yako tayari pale imeshakuruka kwa sababu ya starehe ndogo. Na ni starehe gani? Starehe za kukuua. Saa sabila, njia mbaya ambayo ukikamata mwisho wake pabaya. Mtu anakuambia sasa, hii njia bwana unakwenda huko, lakini hii njia mbaya. Wewe unasema mimi nataka hasa nikaone huo ubaya. Wenye balagha wanasema idha dhallatil uqulu ilman famadha yaqulu nusahau, akili zikipotea wakati zinajua kwamba zimepotea, wenye kunasihi waseme nini? Umeshaambiwa huko hakuna njia, najua hakuna, lakini nataka kupotea, uambiwe nini? Sasa Mungu ameshasema usikaribie ile zinaa ile, hakusema usitende, kakutahadharisha kwamba hata kukaribia, ukisikia zina hapa pita mbali huko, kwa sababu ukikaribia utaingia, na ukishaingia, Mtume anasema manzana, mwenye kuzini, khalaa imana, huwa anaivua imani yake kwa Mwenyezi Mungu, kama yakhlau alqamisa min rasi, kama vile anavovua nguo yake. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hazini mzinifu wakati anapozini ila anajitoa imani yake. Wazina yurithu alfaqr, na zina ndiyo inayosababisha ufukara. Usema kwamba mimi nafanya hivi, natafuta pesa nisomeshe wanangu, lakini ufukara ni wa kila aina, mpaka ufukara mkubwa leo tumeuona wa maradhi hatari, ambayo ndio maana Mwenyezi Mungu ametutahadharisha, mbele kuna kiza, mbele ni kubaya, mpaka tumeyaona kwa macho yetu. Badala ya kurudi nyuma kutafuta sehemu sasa tukatubu, tunatafuta vipengele vya kuendelea kuzini, lakini yale maradhi yasitupate. Lakini tutizame statistics zinatuonyesha kwamba unazidi ugonjwa badala ya kupungua. Sasa tufanye nini? Turudi kwa Mwenyezi Mungu, turudi katika vitabu vyetu, turudi katika ustaarabu wetu, turudi katika asili yetu ya ubinadamu. Kama hatuna dini, asili ya ubinadamu ni baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Walipoumbwa tu Mwenyezi Mungu alisema ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Zauju ni kilma kinachomaanisha wewe na mumeo au wewe na mkeo. Uislamu haukukataza jambo isipokuwa limekupa elimu mbadala, limekupa mbadala wa kile kilichokukataza. Hauji tu kakwambia usizini, umekwambia usizini, ukakwambia nenda kaoe, ukwambia usifanye nini riba, ukwambia fanya biashara. Kile anachokukataza itakuamrisha kitu ambacho ni mbadala wa kile, na yeye ndo anajua zaidi. Ukiona mbingu na ardhi tu utajua ufundi wake wa mambo. Huna haja hata kusomewa aya moja. Bahari unazoziona, hewa inayopiga, kiza kinaingia, jua linazama, mwezi unafika, nyota zinamemetuka. Haya yote ni makumbusho yanakuonyesha wewe kwamba huu ulimwengu una mwenyewe, na mwenyewe ndo huyu anayetupa instructions za maisha. Mkitaka kuishi better life katika ulimwengu huu, basi angalia vizuri. Zinaa ni mbaya, na ubaya wake tumeuona sisi wenyewe, hata hauna haja ya tochi. Watoto wetu sasa hawa wamebakia, tuwafundishe mapema yale yaliyotupata sisi, haya yasiwapate wanetu. Tuhakikishe watoto wanapata elimu. There is no better than education. Hakuna kitu bora katika ulimwengu huu kama elimu. Sio elimu hiyo wanaosema elimu ya kupewa mtu ajikinge na ukimwi. Elimu apate kumjua Mungu wake, apate kuishi maisha ya kistaarabu, apate kuepukana na mambo ya kishenzi ambayo hayakufundishwa na dini yoyote katika ulimwengu huu. Akiyajua hayo, ndipo atakuwa amepata elimu sawa kabisa. Waislamu, nyanyukeni katika kulishughulikia suala la elimu. Watoto wasome, watoto wapate akhlaq. Katika kasida hiyo hiyo walioimba hapa Ndugu zetu, kuna ubeti mmoja unasema, salahu amrika lil akhlaqi marji'uhu faqawwim an-nafsa bil akhlaqi tastaqimi. Salahu amrika, mambo yako kutengenekewa kuwa mazuri, basi hutengenekewa kwa sababu marjii ya kutengenekewa ni tabia njema, akhlaq. Faqawwim an-nafs, itengeze nafsi bil akhlaq, kwa tabia njema, tastaqimi, utaona nafsi ni nzuri. Wallahi kuna watoto wengine walivyokuwa na tabia nzuri, mzazi anatamani ningekuwa nimemzaa mimi mtoto huyu. Na kuna watoto wengine walivyokuwa na tabia chafu, baba anaona haya kumintroduce mbele ya wenzake kwamba huyu ni mwanangu nimemzaa mimi, kwa sababu yeye tabia. Tujue wazi watoto, hatuwezi kwenda mbele kama hatutowasikiliza wazee wetu. Lazima tuwasikilize wazazi wetu waliotubeba katika matumbo yao miezi 9, tuwaheshimu, na wazee wetu ambao wanahangaika katika ulimwengu kwa ajili yetu, ndipo tutakapopata radhi za Mwenyezi Mungu. Wametulea. Na kisa kimoja kilitokea kuonyesha vipi sisi tunavyowatreat wazee wetu. Yuko baba mmoja siku moja amekaa na mwanawe. Mwanawe ana miaka kama 30 hivi, mshakuwa kijana barobaro. Akawa anasoma gazeti lake, na baba ana umri kama miaka 80, kakaa pembeni mwa mwanawe. Mara akatoka ndege akawa analia. Ndege analia analia. Baba akamuuliza mwanawe, ma hadha, mwanangu nini hiyo? Mtoto akaacha kusoma akatizama, akamwambia baba, yule ni ndege. Baada ya dakika 5 ndege akasogea karibu, akamwambia mwanangu, ma hadha, nini huyu? Akamwambia baba, si nimekwambia ndege huyu. Ashabadilisha uso wake. Baba kumbe anafanya makusudi. Baada ya dakika kidogo anamuuliza tena, mwanangu nini huyu? Baba, si nimekwambia ndege huyu. Akarusha gazeti lake huko akanyanyuka akaenda zake kule. Mzee, una akili wewe? Mara ngapi nikwambie huyu ndege? Baba akanyanyuka polepole akaingia chumbani kwake. Kumbe alikuwa na kitabu chake amekihifadhi cha kumbukumbu ya visa vya yule mwanawe kutokea alipokuwa mdogo. Akaja akamfungulia ukurasa mmoja, akamwambia hebu soma hapa. Mtoto akafungua akasoma. Siku moja nilikuwa nimekaa na mzazi wangu, nimekaa na mtoto wangu mdogo ana miaka 3. Ndio huyu mtoto alikuwa na miaka 30. Basi akaja ndege, mtoto yule akaniuliza kuhusu ndege yule maswali 22, na yote nikamjibu tena kwa mapenzi na upendo. Mtoto akabubujikwa na machozi. Baba alinijibu maswali 22. Anauliza, baba nini huyu? Ndege mwanangu. Baba nini huyu? Ndege huyu. Baba nini huyu? Ndege mwanangu. Na huko ana smile na tabasamu. Leo umeulizwa hii mara tatu, tunasema baba una akili mpumbavu. Hivi ndivyo tunavyokaa na hawa wazee wetu. Na tujue maadamu tunakaa nao hivyo, hatuwezi kubenefit katika ulimwengu huu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuagiza akasema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة قل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وقضى يعني أمر ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Ameamrisha Mola wako, ameini amri, ameamrisha Mola wako usiabudu Mungu mwingine isipokuwa yeye mmoja. Wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili yani baba na mama wafanyie ihsan. Ihsani hata kuwatizama wazee usiwakazie macho, macho yako yaonyeshe upendo. Kuna watu hapa wazee wao wanawapiga mpaka bakora. Kuna watu hapa huwatukana mbele za watu wazee wao kana kwamba wao hawajali chochote. Hao wamelaaniwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema, je, sisi tumekudhanieni hilo? Fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Hivi ndilo linalotarajiwa kwamba mkija katika ulimwengu mtakata koo zenu, kwa maana ya kuwafanyia asi wazee wenu, mama zenu, watuqatti'u arhamakum, mkate kabisa koo zenu. Hili ndilo linalotarajiwa na hili ndilo linalotokea. Lakini hakikisha kwamba unavyomfanyia mzazi wako na wewe utakuja kufanyiwa na watoto wako.
Unavyompiga mikwaju baba yako, wewe utakuja kupigwa kuliko hivyo. Baba mmoja alikuwa kila akiingia ndani ya nyumba, wakizungumza kidogo na mwanao hawaelewani, mwanao anatoa mkwaju anampiga, alafu anamburura nje ya nyumba. Yule baba akakumbuka, akasema, bwana, mimi najua nilimpiga baba yangu na najua nilimburura nje ya nyumba, lakini mimi nilikuwa nikimburura kutoka pale mpaka hapa, mbona wewe unaniongeza? Asema yeye, hujui mwenye kurisi huwa anaongeza kidogo. Sasa hii ni jaza yako, ukipiga na utakuja kupigwa, ukiwa mkaidi na utakuja kupata watoto wakorofi. Bedui mmoja anasema innal baniya kullahum kalkilabi, watoto wangu wote ni sawa sawa na mbwa. Ahabbuhum ilayya ashadduhum bisabbi, yule ambaye kidogo ana nafuu basi ndo ana matusi kuliko wote, kuliko wenzake. Kisha akasema ya laitani mutu min ghairi aqabi, bora ningekufa bila hata ya kuzaa mtoto. Wa ya laitani kuntu aqima sulbi, na bora ningekuwa tasa mgumba sizai kitu chochote. Kuna wazee wanajuta kwa nini kamzaa yule, kwa akhlaq zetu. Na Mtume amekuja kutufundisha akhlaq, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Wazee, hili ni somo katika maulidi ya Bwana Mtume, tuwe tuna mambo tunajifunza na tuyapeleke katika nyumba zetu, miji yetu. Wallahi, kama hali itabadilika, tutaona neema zinavyokuja, kwa sababu ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Anasema laitani kwamba watu wa kijiji watamwamini Mungu na kumcha Mungu, basi tutawafungulia baraka nyingi kutoka mbinguni na ardhini. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin wa sallu ala alhabibi Muhammad.